Lakini swala Rupeta kuna barabara ya lami inajenga huko karibu takriban kama sikosei 32. Kwa miradi ni mingi. Tungeweza kuongelea miradi katika halmashauri yako mwenyekiti, tungeweza kuanza mwanzo mpaka mwisho, ingetuchukua muda mrefu sana. Baada ya kusema hayo, naomba sasa niwasilishe kwako mwenyekiti ili muweze kuridhia kupokea taarifa yetu, ili kama ikiweza kukubaliwa iwe ni kumbukumbu katika halmashauri yako ya Mbeya. Asante sana mwenyekiti.
Changamoto zinapotokea. Ndio kazi yetu sisi kama maafisa wa benki, kama washauri wa huduma za mikopo na huduma nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa, mpaka hii leo ninayozungumza, baada ya marejesho ya leo kuweza kulipika, kiasi ambacho kitakuwa ni jumla ya marejesho ya jumla ya mikopo inayodaiwa kutoka kwenye milioni 227,600,000 ambayo tulitoa 2015, sasa hizi itakuwa imebaki milioni 19,393,853 na senti 57. Ndio kiasi kilichokuwa kimebaki kumaliza hiyo kiasi ambacho kilikuwa kimebaki. Na kiukweli concern, kuna ambao waleta concern ambazo tuliweza kuelewana kwa wachache ambao tuliweza kukutana, lakini kuna ambao kesi zao pengine zilikuwa hazijaweza kufungwa. Kitu kimoja ni kuna, naweza nikasema kuna mmoja tu nafikiri ambaye ni wiki iliyopita tulionana, ambaye kesi yake pia imeweza kuwa closed. Yeye ilikuwa ni tofauti, ni unique. Nachosemea hivyo kwa sababu gani? Mikopo kwa mfano, sio wote mlichukua mkopo unaofanana. Kila mtu aliomba mkopo kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo hata urejeshaji ulikuwa ni tofauti. Lakini pia kuna hiyo element ya muda na yenyewe inakuja kutofautisha mkopaji mmoja na mkopaji mwingine. Kwa hiyo kama kuna shida, yani kutoa general clarification ya mikopo yote ni changamoto, kwa sababu kila mkopo una tabia ya kwake kulingana ulitolewa lini, umelipikaje.
Lakini nitaka kujua vitu viwili kabla pengine sijatoa advice, kwa sababu nifikiri labda lazima baadaye tutafute way forward, technical way forward. Moja, nitaka kujua tangia mkataba inasainiwa, bila kujali imesainiwa katika tarehe ngapi, ni muda gani ulipita mpaka fedha zikaingia kwenye akaunti zao. Sio kama mmenipata kwamba leo labda tarehe ya leo mkataba umesainiwa, ilichukua muda gani fedha zikaingia kwenye akaunti? Nauliza hiyo kwa sababu moja, sababu mbili. Moja, kama mkataba ile ilikuwa ndio base ya kuseti interest, chances ni kubwa kwamba inawezekana mojawapo ya vitu vinavyotupelekea makato yetu yaweze kufika mpaka huko tofauti na ile, inawezekana ni matokeo ya interest, kwamba umesaini mkataba leo na tumeseti kwamba ndio fedha tulitegemea ziingie kama sasa hivi mlivyorekebisha, na ulisema kwamba sasa hivi sio shida. Kumbe inawezekana kuna kitu tunaitwa accrued interest ambayo pengine inatupelekea mpaka kufika huko mbele, of which kama ingekuwa pengine imeingia on effective date of signing of the contract, probably ile jambo lisingetokea. Jambo la pili nataka kujua, of which pengine na wewe itakuwa ita enlighten way forward, ni kwamba mpaka leo kuna diwani hata mmoja anayedaiwa principal amount. Nikimaanisha kwamba kama mtu amekopa amount X, kwenu nyinyi makato yenu ni X being principal kuongeza na accrued interest. Nafikiri haya maneno ache, nafikiri yeye ananielewa. Kama kuna ambaye atakuwa anipata, wache tumalize kwanza hii kitu tunachouliza, hata yeye labda ataweka kwenye lugha ambayo ni rahisi. Kwamba una principal X plus accrued interest, unapata total amount, unagawia idadi ya ile miezi husika. Kwa kiasi cha kila mwezi umo ndani kuna kiasi cha mheshimiwa alichokopa na kiasi cha riba kiko ndani ya kile ambacho anarejesha kila mwezi. Je, kuna kiasi chochote kile ndani ya ambacho unasema kinazidi chenye component ya principal? Nikimaanisha kwamba inawezekana kama hakipo, ni njia rahisi sana kwako kuangalia hiki kitu tunachoita frustration of the contract. Sasa kusisitiza kwenye eneo la mwisho ni kwamba mdhamini kama mdhamini anamaliza tarehe 30 Juni. Yaani hiyo Na ndio maana pale anakuja kudhamini kwamba mimi hawa watu nawatambua kwamba watakuwa wana uwezo na wasipopatikana nitakuwa liable. Mwisho ni tarehe 30 Juni. Kwa hiyo wakati unajaribu kurespond ujue way forward iko namna gani, kwa sababu baada ya hapo hakuna mdhamini ambaye alikuwa amewadhamini atakuwa yupo. Lakini pia hii niliyouliza kuhusu principal interest, yawezekana ikawa ni njia rahisi sana ya wewe kuona unapata loss kiasi gani, kwa maana kwamba kama hii ni loss ya amount iliyobakia ni component ya interest, hebu ilinganishe na frustration of the contract. Nafikiri wanasheria ndio wanasema sema jua wanajua, uangalie unaweza kupata way forward kiasi gani ili tupunguze muda. Yawezekana kama ulitegemea upate interest yenye thamani ya milioni 40, kwa mazingira hayo ukapata interest ya milioni 37, unaweza kupata njia zaidi ya kuelekea hapo mbele namna ya kusolve hizo problem. Asante sana.